Saizi naona matokeo yanaendelea kuwa mazuri.
Ehe.
Kuna wateja ambao wa Mozambiki walikuwa hawaamini, lakini saizi wanatoa oda zao, wanakuja kuchukua mizigo na wa nchi zingine.
Kwa sababu ya content. Kwa sababu ya content.
Then,
Kwa sababu ya content.
Yeah.
Eli yuko wapi leo bwana? Eli aliniambia wa keki yuko wapi? Ananiambia kuna mtu alimpa oda kakaa kimya. Alafu alivyoanza kutengeneza content akamcheki tena. Naomba na mimi ninunue nani bidhaa zako sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu watu wana
Aliandika kwenye group siku ile.
aliandika, eh?
Eh, aliandika kwenye group.
Eh, nimekumbuka.
Mmekumbuka, eh?
Alisema mtu amemwona yuko serious.
Eh, amemuona yuko serious kavaa.
Sasa hiyo leo somo kwenu. Guys, watu hawawezi kununua bidhaa yako yoyote mpaka aone wewe uko serious. Na the only place unakuwa serious ni vile unavyoichukulia serious bidhaa yako au huduma yako. Iposition vizuri, iandae vizuri, usiandae haraka haraka namridhisha duka huru na posti, tamwambia tayari assignment. That's not how you win. Nilivyowaambia, hili darasa sikuwa na mpango wa kuwabana za assignment kila siku. Nilikuwa nataka tu nitengeneze uelewa kwenu kwamba lazima muwe mna kalenda ya maudhui. Lazima muwe mna tendency ya kutengeneza maudhui ya wiki, ya siku 3, ya mwezi mzima. Lakini sijawa hold kwenye hiyo ratiba kwamba Jumatatu umefanya, Jumanne a, kwa sababu najua Noela we mtu mzima, Asha we mtu mzima, Sabina we mtu mzima. Shika kalenda yako, Jumatatu nafanya hivi, Jumanne nafanya hivi, Jumatano nafanya hivi. Trust me, the way unavyoanza kubadilika, wateja wanaanza kuona uko serious. Wanapoanza kuwa uko serious, wanaongeza ile fikra yao kwako. Huyu mtu bwana si anajielewa. The more unavyokuwa unajielewa, ndo the more unapata utofauti na wauzaji wengine. So the more unatengeneza content nzuri, utakuja kusahau kitu kinachoitwa sponsored. Mimi niko kwenye hii biashara mtandao muda mrefu sana. Kuna watu waliniambia mimi siwezi bila sponsor. Lakini for now hawajawahi kufanya for a long time. Lakini kama umeshindwa kumaster content, jiandae kulipa, sio sponsor peke yake. Ulipe sponsor, ulipe content creator, ulipe na influencers, ndo utaweza kumaster soko. Bila hivyo inabidi wewe ulipie tu kila saa ulipie, au utengeneze content mwenyewe. Kwa hiyo yule Eli aliandika kwenye group kwamba mteja kamuona yuko serious, ni kwa sababu siku zote mteja wake anafanya. Sasa alivyoanza kuona mabadiliko anasema okay, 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 now you're taking this serious, now you're taking this serious. Kamuona sasa umekuwa serious, kanunua. Hiyo ilitakiwa funzo na aibu kwa kwamba kumbe nilikuwa siko serious, ndio uelewe. Kwa hiyo wakati wa swala la content, Lucy, Asha, Noela, Sant, Darren, chukueni very very serious. Yaani ukiwa na bidhaa yako umeileta unique, hamna mtu mwingine yuko nayo. Yaani ikiwezekana ingie gharama kuiandaa. Usiipost tu from no, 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 no. Positioning ya product ndo inaiongezea thamani sokoni. Imagine umeenda kupiga picha, umempa Idrisa Sultan kavaa Tolu, kavaa zile picha, umepiga kali zile picha, mara iko studio, mara iko ofisini kidogo, mara iko wapi, ukazichukua ukaziposti, ukasema hizi bidhaa naziuza. Alafu mwingine akachukua bidhaa hizo hizo akazipiga picha tukazishikilia akazitundika kwenye enga. Yupi ambaye atachukuliwa kwa serious na yupi ambaye ana more chance ya kupata conversion kubwa? Ni yule aliyompa Idrisa. Guys, zamani nilikuwa nafundishaga siwaambii watu kuhusu gharama. Nyie nawaambia ukweli, kasirika kubali, biashara inahitaji gharama. Na ndio maana unabidi upunguze gharama sehemu zingine ili uangalie kwenye marketing na ongeza gharama wapi. Kila mtu analalamika matokeo ya matangazo ya sponsor yampi matokeo. Content anazopost yapate matokeo. Lakini the point is wewe hautumii gharama kuandaa content zako. Hautumii nguvu, hautumii ubora, hautumii maarifa. Unataka tu posti uuze. Unataka miujiza ya Yesu Kristo wa Nazareth, huwezi kupata. Angalieni GSM. GSM analeta bidhaa mpya, haiposti hivi hivi, atamtafuta mcheza mpira, atamtafuta Ommy Dimpoz, atamtafuta nani? Na nani amewasaidia? Ommy Dimpoz ndo anawasaidia kwa sababu Ommy Dimpoz ni creative director wa hiyo kampuni. Kwa hiyo angalia GSM anachokifanya, haiposti bidhaa yake hivi hivi. Anatuliza kichwa, anatafuta namna ya kuiwakilisha vizuri. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa unavyoiwakilisha ndo inakupa dalili za matokeo au mauzo. Ukiwakilisha vibaya, matokeo yanakuwa mabaya. Kwa hiyo Lucy, ukileta majinsi mazuri na kadhalika, somehow tafuta ni namna gani naweza nikayatengenezea content vizuri. Ikiwezekana Lucy, nyewe watu wa nguo mnafanyaga hivi Lucy, mnachukuaga Airbnb au Hoteli, mnaenda kwenye hoteli, unampa mhudumu, sio ni manager, unampa hela kidogo, alafu unamwambia, "Sikiza, mimi naingia room hapa tuna shoot." Kuona wanafanyaga vile, unakuta unaona zile picha labda wana kwenye mahoteli au labda Airbnb, labda anavaa t-shirt tofauti, labda t-shirt ziko 10 rangi tofauti tofauti, unaona anafanya zile zinaandaliwa. All that ni creativity ambayo Lucy unabidi uwe nayo. What should I do? Moja, mbili, mtu wa ofisini labda amevaa imekuwa vipi, yani you need to create, uongeze maarifa yako. Sasa pale kwenye kuongeza maarifa, ndio maana nikakupeni msingi tangu mwanzo: strategize, plan, create, deliver, maintain. Hiyo usisahau, kwa sababu ukimlipa social media manager, hii ndo step tano anazozitumia yeye: ata strategize, ata plan.